Taarifa ambayo nikupe, wale Wydad wameamua kuichukua Simba, wamewapeleka Marrakesh. Yaani Marrakesh ni Highland kama unavyozungumza hapa, unaenda unacheza kule Ihefu kule.
Highland Estate kule.
Haye, yani ule uwanda wa juu kabisa, hali ya hewa ile na nini.
Yaani kwa Tanzania ni kama uende Makete.
Uende Makete. Nao wanasema huku, unajua huku Casablanca sijui nini viwanja vimefungwa sijui nini marekebisho kwa ajili ya World Cup, kwa wamewapeleka Marrakesh.
Du.
Kwa mnyama anakwenda Marrakesh.
Lakini hata kwa Jwaneng ilikuwa ni hivyo hivyo, walienda kwenye mji mwingine.
Hata
Hata kwa Jwaneng si walichezea katika mji mwingine
mji mwingine Francistown, yes.
Sasa kwa Jwaneng ule uwanja ulikuwa hauna hadhi.
Hauna hadhi. Sasa hawa wanadai vigezo vyao, hawa Wydad wanasema wao viwanja vyao vingi vimefungwa huku Casablanca kwa sababu, lakini sisi tunajua hii ni mbinu tu, kwa maana wanawapeleka kwenye uwanda wa juu, hali ya hewa ile ya juu. Sasa mambo ya kuzingatia, Simba waende mapema
Kuzoea mazingira.
kuzoea hali ya hewa kama wanavyofanyaga. Unajua Simba wakiendaga kucheza na Ihefu huwa wanalala kule kule Ihefu, Yanga wanalala mjini pale Mbeya.
Kumbe hicho Yanga ndo anachokosea.
Leo nakupa siri sasa. Yanga wakilala mjini pale, Simba wao wanaendaga kulala kule kule ndani.
Kwa hiyo Simba wanapokelewa na wazee wa Ihefu pale pale.
Ndani kule
Wazee wa Simba wa Mbarali pale
Kule kule
kule kule ndani.
pale.
Highland Estate.
Na huku waende Marrakesh, waende mapema. Hii ndio mbinu tunayowapa Simba. Maana hao wamefanya kusudi, ni wajanja Wydad. Wydad wameshaona hapa, wameshakoroga mechi mbili hapa, wanataka pointi za haraka hizi.
Mbili.
Na wanazitaka kwa mnyama kwa sababu wana back to back
Na kwa mahesabu yao wanazitaka alama tatu za mnyama wakiwa kwao na ugenini.
na huku ili wapate sita, ili wakamsubiri mwingine kama ni nyumbani nani yule au wapi, au watakuwa na mechi ya ugenini.
Atakuwa na mechi ya nyumbani na ASEC, atakuwa na mechi ya ugenini na Jwaneng.
Ya, na kweli yuko na kweli yupo katika position ambayo uncomfortable kabisa kupoteza mechi mbili za kwanza, si ndio?
Mbaya kabisa. Yaani Wydad akipigwa ina Simba manake shughuli yake.
Hii ilimkuta pia Al Ahly msimu uliopita.
Ya, nafikiri wana uzoefu wa kutosha, lakini pia wana quality ya kutosha, lakini kwa bahati mbaya sana ukiwa na ubora na huo uzoefu ni lazima pia upeleke uwanjani. Ukicheza tu vile vile kwa jinsi unavyojua kwamba mimi nitafunga tu, nitashinda tu mechi, anaweza akapigwa tena vile vile. Na nafikiri kadri unavyozidi kupoteza mechi za mpira wa miguu, tena sio issue tena ya uzoefu na ubora, ni issue tena ya saikolojia. Matokeo yake unaweza ukajikuta wachezaji ni kwamba wanaona oho, hivi sasa mbona ndio yale ya mashindano yameshatutoka tena mkononi kwetu. And then baada ya hapo kuelekea mechi ya 4 na 5 ya 6, unaanza kushangaa ni makosa ndo yanazidi kuwa mengi, wachezaji confidence haipo tena uwanjani, mchezaji hautaki tena mpira.
Tu. Bwana we.
And then hapo ndo unakuta sasa zile timu za ukanda wa Afrika Kaskazini wana react mapema, bwana wewe kocha kwanza tupishe kwanza, njoo kocha tena mwingine tena, kirahisi sana. Yes, easy.
Na unajua kule kaskazini
Yeah. Nafikiri mechi yao na Simba inaweza ikaamua mustakabali wa kocha.
makocha ni Twaib.
Matokeo yoyote tofauti na alama tatu, kocha wa Wydad inawezekana akawa anafungashiwa virago, kwa sababu hawatokubali kwenda katika mechi yao ya 4, ya 5 na ya 6 wakiwa na alama moja tu ama hawana alama kabisa. Kwa hata wapate sare kocha, yani wenyewe watachoangalia alama tatu. Na nafikiri inaweza ikawa pia advantage kwa Simba kwamba wanaenda kucheza na timu ambayo ina pressure ya kupata matokeo, maana yake wanaweza kuwa wanalazimisha.
Na pressure.
Hata Simba wenyewe pia nao pia wana pressure pia kupata matokeo chanya, kwa sababu alama mbili mpaka sasa hivi it's
Kweli.
kwa mechi mbili tena.
not good enough. Yes, kwa mechi mbili.
Mechi mbili.
Ujue hii sio ligi ya mechi 30 au vipi, ni mechi 6 tu.
Hii unataka pointi tu fulani hivi uzipate uende.
Exact. Kwa hiyo zinaenda kukutana timu mbili ambazo kila mtu hatotaka kupoteza kabisa. Yaani ukisema hamna kati ya Simba na Wydad kwamba bwana mechi ndio imekuwa ngumu kweli kweli kwa wale wote wawili, nani ambaye atafaidika zaidi na alama moja atakuwa Simba kuliko Wydad, kwa sababu Simba atakuwa amejikusanyia alama tatu, alafu mechi ya marudiano atakuwa nyumbani.
Kweli tatu anakuja kucheza nyumbani,
Kwa hiyo nafikiri kwa Wydad wenyewe matokeo yoyote yale tofauti na alama tatu, nitashangaa sana kama, yani kwa utaratibu wetu si barani Afrika, nitashangaa sana kama ule kocha atakuwa hapa Benjamin Mkapa dhidi ya Simba.
bado ataendelea kuwepo.